Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imeidhinisha rasmi sheria mpya inayopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja, hatua ambayo imeibua mjadala mkubwa ndani na nje ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Sheria hiyo ambayo ni sehemu ya mabadiliko makubwa ya sheria za familia na uraia ilipitishwa Septemba 1, 2025 na bunge la mpito lenye wajumbe 71 wasiochaguliwa. Kwa mujibu wa vifungu vipya vya sheria, yeyote atakayebainika kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja atahukumiwa kifungo cha hadi miaka 5 gerezani pamoja na kutozwa faini. Akizungumza baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo, waziri wa sheria Burkina Faso Edasso Rodrigue Bayala alisema kuwa serikali haitavumilia aina yoyote ya vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Kama mtu atashiriki au atabainika kujihusisha na vitendo hivi au vitendo vinavyofanana navyo, atawekwa chini ya mikono ya sheria na atafikishwa mbele ya hakimu. Aidha, wageni watakaobainika wamejihusisha na makosa hayo watakuwa na adhabu mara mbili: kufikishwa mahakamani na pia kufukuzwa nchini humo, alisema Bayala. Kwa mujibu wa serikali ya kijeshi inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore, sheria hii inalenga kulinda maadili ya kijamii, mila na desturi za Kiafrika ambazo zimekuwa msingi wa jamii ya Burkina Faso kwa vizazi vingi. Hata hivyo, hatua hiyo tayari imezua wasiwasi kutoka kwa makundi ya haki za binadamu na jumuiya ya kimataifa ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakitaka serikali mbalimbali za barani Afrika kulegeza msimamo kuhusu haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa kupitisha sheria hii, Burkina Faso sasa inaungana na zaidi ya nchi 30 barani Afrika ambazo tayari zimeweka marufuku ya kisheria dhidi ya mapenzi ya jinsia moja. Nchi jirani ya Mali ilipitisha sheria kama hiyo mwezi Novemba 2024, huku nyingine kama Ghana na Uganda zikifahamika kwa kuwa na sheria kali zaidi zinazolenga watu wa LGBTQ. Hata hivyo, sheria hizo zimekuwa zikikosolewa vikali na mashirika ya kimataifa, Umoja wa Mataifa na baadhi ya mataifa ya Magharibi ambayo yanaziona kama ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Wanaharakati wa ndani ya Burkina Faso wanaona kuwa sheria hii inaweza kuongeza changamoto kwa watu wanaoishi na kuficha mapenzi ya jinsia moja, huku wengine wakihofia kuwa inaweza kutumika vibaya na vyombo vya dola dhidi ya wapinzani wa kisiasa au makundi fulani katika jamii. Licha ya ukosoaji huo, viongozi wa Burkina Faso wamesisitiza kuwa hawatabadilisha msimamo wao, wakieleza kuwa taifa hilo lina haki ya kujiamulia mambo yake ya kisheria kulingana na tamaduni na maadili ya wananchi wake. Sheria hii imekuja wakati ambapo Burkina Faso bado inapambana na changamoto kubwa za kiusalama kutokana na vitendo vya ugaidi na mashambulio ya makundi yenye msimamo mkali pamoja na changamoto za kiuchumi zinazoikabili taifa hilo maskini la Afrika Magharibi. Mtazamaji wa Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.